Katika kuelekea maadhimisho ya Wiki ya Maji Duniani, serikali wilayani Mbozi mkoani Songwe kupitia Wakala wa Maji Safi na Mazingira Vijijini RUWASA imefanikiwa kukamilisha baadhi ya miradi ya maji huku ikiendelea na ujenzi wa miradi mipya inayotekelezwa kupitia bajeti ya mwaka 2021/22. Meneja wa maji wilaya ya Mbozi, Mhandisi Gratius Haule, anaeleza hatua mbalimbali za ukamilishaji wa miradi ya maji katika wilaya ya Mbozi kufuatia utekelezaji wa bajeti ya mwaka 21/22.
Mradi huu unajengwa Raiza tenki la juu la lita 100,000 na utaenda kuhudumia watu katika mji wa Olivwao karibia watu 4,300. Tuna mradi wa pili ambao unaitwa Lwati. Mradi huu wa Lwati una tenki la Raiza mita 9 ambao unaenda kuhudumia watu karibia 7,500. Na mradi huu upo katika hatua za utekelezaji na uhakika kwamba mwezi wa 5 wa 6 miradi hii itaenda kukamilika. Mradi mwingine ni mradi wa Mbewe Mlangali. Mradi huu ni wa gravity na una matenki mawili ya lita 100,000 kwa lita 200,000 kwa wananchi wa Mbewe na Mlangali, karibia wananchi 6,000 waenda kupata huduma ya maji. Kuna mradi wa tatu ni mradi wa Halungu. Mradi huu unaendelea utekelezaji wake na mpaka sasa asilimia 80 ya wananchi wameweza kupata huduma ya maji. Kwa kuna kijiji ambacho tunaendelea utekelezaji wake. Na mradi unaofuata ni mradi wa Msia Iganduka ambao mradi huu unatekelezwa na mkandarasi na mkandarasi tayari yupo site anaendelea kutekeleza, ambao ni mkataba wa miezi 6 na tunashumu mwezi wa 7 atatukabidhi mradi kwa sababu fedha zote tunazo, ni kasi tu ya mkandarasi kwenda kutekeleza mradi. Kuna mradi unaofuata ni mradi wa Shilinga Telele na mkandarasi naye yuko site anaendelea na utekelezaji na tunashumu kwamba na mkataba wa miezi 6 mpaka mwezi wa 7 mradi huu utakamilika. Na pia tuweza kupata fedha kutoka fedha za Mheshimiwa Rais Samia Hassan Suluhu, fedha za COVID. Fedha hizi tunatekeleza miradi miwili katika wilaya ya Mbozi. Mradi wa kwanza ni Mahenje ambao una milioni 300, milioni 488. Mkandarasi amesha yuko site na vifaa vyote viko site. Kwa mpaka mwezi wa 5 mradi huu utakuwa umekamilika. Na mradi mwingine ambao unatekeleza kwa program ya COVID ni mradi wa Mwansiana ambao huu unaenda kutatua changamoto za maji katika mji wa Vwawa ambao mji wa Vwawa umekuwa na changamoto kubwa sana ya maji. Kwa mradi huu unaenda unajenga tenki kubwa la lita 500,000. Pia changamoto kubwa ambayo tunaipata Mbozi ni kuwa maji yake ni machafu kwa sababu watu wengi sana wanalima. Sasa maji haya wanayolima yanaenda kwenye vyanzo vya maji yanakuwa machafu. Kwa hiyo tumeenda kutengeneza chujio kwa ajili ya kusafisha haya maji ya kuyaleta hapa mjini ili wananchi wapate maji safi, salama na ya kutosheleza. Kwa miradi hii yote ikikamilika, tuna uhakika wananchi karibia 75,000 waenda kuhudumiwa na maji, ambao sasa kutoka ile asilimia 75, 72 ambazo ziko sasa tutaenda kuongeza asilimia karibia 15, kwa tutafika asilimia 85 kwa huu mwaka, ambao hiyo ipo kwenye ilani ya chama sema kwamba mpaka mwaka 2025 wananchi wa vijijini waweze kupata huduma ya maji kwa asilimia 85, na kwa mwendelezo ambao tunaufanya tunashuku kwamba mwaka 2025 tunaweza tukafika asilimia 100. Kwa maana hiyo miradi hii yote sasa kwa pamoja itaenda kutatua changamoto za wananchi upatikanaji wa maji.
Wananchi nao wanaishukuru serikali kupitia Wakala wa Maji Safi na Mazingira Vijijini RUWASA kwa kuwaletea huduma ya maji.
Nilifurahi sana kusikia huu mradi wa maji na nilishawishika kuvuta wakati yamekuja, ikabidi niyalete moja kwa moja nyumbani kwangu, kwa sababu nilikuwa na shida sana na maji. Tunahangaika tunakoenda kuchota maji ni mbali mno.
Upande wa kina mama, kwa kweli hapa tulikuwa na kina mama wazee. Sasa katika sehemu za kwenda kuchota maji zilikuwa ni mbali, ambao wakina mama hawa wazee wajawazito hawezi kufika kabisa. Lakini kwa mradi huu kufika, kwa kweli wakina mama wazee, wajawazito, akina mama tu wa kawaida walifurahia kupata huu mradi.
Kwa tunatumia kama kilomita 1 kwenda bombani, visimani pia kuvuta. Sasa kwa mfano wamama wajawazito walikuwa wanapata shida ya kuvuta maji kisimani.
Sasa tumefanya nao kazi vizuri, changamoto za sana hakuna, naendelea na kazi tu vizuri, kazi inaenda vizuri. Matarajio ya kumaliza kazi tunatarajia mwezi wa 5 mwishoni tutakuwa tumemaliza mradi.
Tunajenga mradi wetu huu, umeanza mwezi wa 3 na tunatarajia kumaliza mwezi wa 5.
Upatikanaji wa maji ni mgumu, kwa hiyo tunapambana ili tupate maji yetu. Tunaipa hongera serikali kwa kutuletea mradi wa maji.
Chemli Ndema, diwani wa kata ya Igamba, ameishukuru serikali kupitia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na Wakala wa Maji Safi na Mazingira Vijijini RUWASA kwa kuwaletea huduma ya maji safi na salama, ambapo amesema kuwa miradi hiyo imefanikiwa kufikia lengo la serikali la kumtua mama ndoo kichwani, kwani kuna baadhi ya wananchi wamefanikiwa kuunganisha maji hadi kwenye nyumba zao.
Kiujumla, katika miradi hii yote mitatu ambayo imepatikana katika kijiji, katika kata hii, ni miradi ambayo mpaka sasa inafanya kazi vizuri sana kwa wananchi wetu. Na mpaka sasa mchakato unaoendelea, pamoja na mradi kufanya vizuri, wananchi wamekuwa wakiendelea kufanya jitihada za kupeleka maji majumbani ili kusudi kuhakikisha kwamba tunatimiza ndoto ya kumtua mama ndoo kichwani, kama lilivyo lengo na dhamira ya RUWASA kwamba wananchi waweze kupata maji kwa ukaribu ili shughuli zao katika maendeleo ziendelee kufanyika.
Sambamba na hilo, mhandisi huyo ametoa wito kwa wananchi kuendelea kuitunza miradi hiyo, ikiwa ni pamoja na kutunza vyanzo vya maji pamoja na kupanda miti, pia kutochunga mifugo maeneo ya vyanzo vya maji.
Kulikuwa na changamoto kubwa sana ya upatikanaji wa huduma ya maji. Kabla ya RUWASA kuanzishwa, kulikuwa kuna miradi minne tu inafanya kazi, na wilaya ya Mbozi ina vijiji 121. Katika vijiji 121 na miradi minne ambao karibia ilikuwa ni asilimia 40 tu wananchi wanapata huduma ya maji. Kwa hiyo kulikuwa na changamoto kubwa sana ya upatikanaji wa huduma ya maji. Kwa baada ya kukamilika hii miradi, wananchi wamekuwa na mwitikio mkubwa sana kwamba tulikuwa tuna plani kwamba tujenge vituo. Sasa vituo vile vimekuwa havifanyi kazi, wananchi wengi sasa wanaingiza maji majumbani. Kwa hiyo tumeona kwamba wananchi wanafurahia huduma hii ya maji kwa kuwa wanaingiza maji hayo majumbani. Pia tunaona mwitikio mkubwa sana wananchi katika kulinda miundombinu hii ya maji, kwamba wamekuwa wanalinda miundombinu ya maji na tumekuwa tunapata mwitikio kwa kuwa wananchi hawa wanajitolea maeneo yao katika ujenzi wa miradi ya maji. Kwa sababu miradi hii tukiwa tunawaeleza katika uanzishaji wa miradi kwamba miradi hii haina fidia. Sasa kama miradi haina fidia, kwa wananchi wenyewe wajitolee maeneo yao ambao yanapita mabomba, itajengwa matenki na vituo vya kutoa maji. Kwa hiyo wamekuwa na mwitikio mkubwa kwamba kujitolea hayo maeneo na kuweza kujenga na miradi hii iweze kukamilika pasipo na fidia yoyote.